Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Habari na mawasiliano klabu Young Africans Ali Shabani Kamwe. Machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo, kubwa zaidi ambayo limeleta hapa ni suala la jezi. Nyuma kamera iko Amani Ndimbo. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni rahisi tu, tembelea website yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini kwa wewe mwenye simu ndogo ni kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ally Kamwe, mambo shwari?
Yaani mambo poa. Shwari alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Safi kabisa. Naona una dari nzuri hapa.
Umeona pia umevalishwa pete.
Pete hivi? Mimi sijavalishwa pete, hii urembo.
Ah, urembo kumbe. Ah, sijaona muda mrefu.
Au pete ya uchumba ndio inakuwaga hivi jamani?
Sasa siyajui hayo mambo, ndio maana nikahisi tayari watu wamefanya nusra.
Hii. Kwani hujawahi kuvalisha pete ya uchumba?
Ah, sijawahi kweli.
Au sijui kabisa?
Sizijui kabisa pete za uchumba ndugu yangu.
Hongera bwana Semaji, dari yako ni nzuri.
Sio dari tu, na holder na key holder, nina chupa ya juice.
Imeandikwaje hapa, tusomee? Ndio. Ametengeneza nani? Nzuri.
Tampa mtu tangazo la bure, achana naye.
Lakini hii imeandikwa my lovely Ali. Ali sio Ali, Ali.
Ongeze e mwisho huko.
Huyu atakuwa Mwarabu huyu au Msomali huyu. Ali, tuzungumze michezo. Nimeona mmetambulisha jezi na sofa zimepokelewa kwa ukubwa sana. Siku ya jana kulikuwa kuna foleni hapa. Ubora wa jezi hizi tutegemee nini kwenye mashindano haya ya kimataifa?
Yes, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Sheria Ngowi, ameendelea kuthibitisha ubora wake, kwa nini yeye ni namba moja barani Afrika linapokuja swala la designing ya jezi. Lakini pia tuwapongeze sana GSM Group kwa namna ambavyo wameendelea kuzingatia quality ya jezi. Yaani kitambaa hichi kikishika, kishike hichi kitambaa be.
Na nikishike? Umeniruhusu?
Kishike ndugu yangu.
Nikishike.
Kivute. Umeona difference ilivyo eh? Hii ni mafuta mafuta hii. Mara ya mwisho this cutting hii material hii kutumika kwenye foot ilikuwa ni FIFA World Cup Qatar. Ndio timu za taifa zilitumia jezi za namna hii. Kitambaa hichi ni ngumu sana kuchanika. Ngumu sana. Yaani itokee mchezaji aje na wembe uwanjani ndio ataweza kuchanika, lakini sio kuvuta vuta tu hii. Hii material ni viwango vya juu kabisa. Na sisi hatujatoa jezi kwa ajili ya watu wanazo uwanjani tu. Ni jezi ambazo unaweza nazo kwenye mtoko wowote, kuna harusi umealikwa unaenda nazo, kuna tukio. Yaani ni jezi ambazo unaweza ukatembea nazo popote ukiwa na kofi, kwa sababu tumezingatia pia muonekano wa mtu anavyopendeza. Kwa hiyo tumshukuru sana Sheria Ngowi, tumshukuru sana GSM Group, wameleta kitu tunachostahili kama wanayanga.
Sawa, lakini umeniambia, nimekuuliza swali hapa kuhusiana na kimataifa kwa ubora huu.
Kimataifa msimu huu tuna dhamira ya kufanya makubwa sana, makubwa sana. Na unapokwenda michuano ya kimataifa kama hivi, unajua kabisa unaingia kwenye kapu ambalo lina macho ya watu wengi sana. Watu wengi Afrika watakuwa wanafuatilia michuano hii, lakini pia kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo tumehakikisha sio tu mpira mzuri ambao utapigwa, lakini pia quality ya vitu vyetu. Tunataka tukifika Algeria, tukifika Congo, tukifika Mauritania ambako watacheza Al Hilal Omdurman, kote huko watu watamani hii jezi na waulize hii jezi. Na tukiacha baadhi, maana yake tumeacha logo yetu Young Africans, tumeacha chapa yetu pale. Kwa bila shaka yoyote ubora, ubora, ubora utakuwa unaendelea kupanda.
Mara baada ya kuzitambulisha jezi zenu, kumezuka mijadala kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba mmeenda tofauti na zile rangi asilia za klabu yenu. Pengine semaji, ungetuelezea hapa ni kwa nini mmeamua kutoa hiyo rangi ya goldi?
Kwanza mjadala huu umeanzishwa specific kufunika mjadala wa kwanza. Mjadala wa kwanza ambao Watanzania wote walikuwa wanausubiri ni nani ametoa jezi nzuri, nani ana jezi mbaya. Huu ulikuwa mjadala wa kwanza. Watu wasikimbilie mijadala ya pili. Mjadala wa kwanza ulikuwa huo, nani ana jezi nzuri, nani ana jezi mbaya. Siku ya jana ndani ya dakika 15 watu wote walikiri kwamba Young Africans ametoa jezi nzuri zaidi na mai wetu ametoa jezi mbovu zaidi. Dakika ya 15. Na sio sisi ambao Yanga tulisema, mashabiki wao wenyewe walisema kwamba tumechoshwa, tumechoshwa, tumechoshwa kila siku kuburuzwa na Yanga kwenye upande wa jezi.
Sasa kwa kuwa waliinvest posho kwa machawa wengi kwa ajili ya kusifia zile jezi, wawapige watu ile kubumu kubam, mauzo yaende ya jezi, wakainvest pesa nyingi kwa machawa. Machawa sasa wakajikuta hawana fact kwa sababu wanataka kuwadanganya, wameshashtuka majezi mbovu. Wakabadilisha mada sasa. Baada ya kuanza kuzungumzia kazi waliolipwa wafanye, wakaanza kuzungumza jezi za Young Africa. Na niwashukuru sana machawa wote ambao waliposti jezi. Sasa hivi ndio jezi inaongoza kwa mauzo hapa Young Africans. Jezi yetu ya pili ya away ndio jezi inaongoza kwa mauzo. Sasa kwa nini tumekuja na jezi hii? Hapa panahitaji kidogo shule upate kuielewa, na utanisaidia kuwapa elimu wenzako utakutana nao.
Ionyeshe tu semaji.
Twende taratibu kwanza. Msimu huu tulifikiria kuja na idea ya kuwakumbusha Watanzania, kuikumbusha Afrika Young Africans mara yake ya kwanza kucheza michuano ya Afrika kwa maana ngazi ya vilabu. Zamani ikitambulia kama klabu bingwa Afrika, sasa hivi ndio ligi ya mabingwa barani Afrika. Zamani mwaka ambao Young Africans ilicheza kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1969. Na ndio jezi hii nyumbani unaiona hapa hii. Humu kuna neno gwiji. Na hii sign unaiona hapa ni sign ya mzee wetu Kitwana Manara. Yes, ndo sign hii hapa. Kwa hiyo hii jezi ni heshima ya kwanza kwa gwiji Kitwana Manara kwa kazi kubwa aliyoifanya kushirikiana na wenzake mwaka 69 kuipeleka hii timu kwenye klabu bingwa, na klabu bingwa tukakwenda kucheza mechi ambayo imeacha rekodi mpaka leo, iliamuliwa kwa shilingi kurushwa Yanga na Asante Kotoko. Jezi ya pili hii unayoiona, jezi hii, mbona unasema ndio mbea wako huko hapa?
Hapana.
Jezi hii kwanza, jezi lazima uziwe ukute hii kitu.
Lakini si zote zinakuwa hivyo.
Sanda hazina hizi. Sasa jezi hii kiangalia vizuri kwenye pattern yake hapa, ina pattern ya 6 9 mwaka 1969. Mwaka huu ndio mwaka ambao kizazi cha dhahabu cha Young Africans kilichoipeleka timu kwa mara ya kwanza klabu bingwa Afrika kilionekana. Kumekuwa na mijadala mingi sana sasa hivi based on performance na result wanaopata players wetu sasa hivi, kwamba watu wanajiuliza hii ndio golden generation ya Yanga. Kwa tukasema tuwakumbushe sasa watu kizazi cha dhahabu kilichoipeleka hii timu kwenye klabu bingwa Afrika. Na tukasema jezi hii tuweke dhahabu za kutosha kwa ajili ya kuwakumbusha watu kizazi cha dhahabu cha mwaka 1969. Hiyo sasa inabidi uwe umesoma sana, unaelewa sana, unafikiria vizuri kuelewa kwamba nini kilifikiriwa hapa. Jezi yetu ya tatu ni jezi ambayo ina majina ya wachezaji wote ambao wameonekana kwenye mwaka 69. Una swali la ziada?
Hapo tumemaliza. Na kwa usemaji unakiri kabisa kwamba mtani wenu umetoa jezi mbovu.
Ana jezi mbovu, sio mimi, wao wenyewe wanasema, wala hahitaji kinywa changu, wana jezi mbovu sana.
Kwa namna ambavyo unamtazama mtani kwenye ubora wake, unaona anaenda kufika wapi katika michuano ya shirikisho?
Sijui lolote, sijui atafikia wapi. Mimi ninachokijua tuna mechi tarehe 26 na ndio wanayanga wana shauku kubwa. Na niwaambie wanayanga, itakuwa jambo la ajabu kweli kweli. Yaani tunapendeza hivi tunavyopendeza, tunang'ara, alafu tunakwenda Benjamin Mkapa, uwanja ule hautajaa. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Lazima tupendeze, tukale tiketi zetu, tukajae kwa wingi, tuishangilie timu yetu. Insha Allah tupate matokeo mazuri na uwe mwanzo mzuri wetu sisi kwenye michuano ya Afrika.
Tukirudi barani Afrika, ni timu gani ambayo semaji unaona itaweza kuwasumbua pengine?
Yanga itaweza kusumbuliwa na Yanga pekee kwenye Champions League. Unajua hii Yanga ya Ramovic hii imekuja na kitu cha tofauti kidogo. Hii sasa hivi kuna falsafa moja imetengenezwa pale Afric Town inaitwa gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Sasa hiyo itakwenda kuonekana tarehe 26 Benjamin Mkapa. Mimi naiona Avic Town. Gusa achia twende kwao. Msimu huu ndio msimu ambao nyie mtashuhudia wapinzani wakitoa mpira nje wakiambiana tutoe kwanza tupumue, yani pressure ishuke kwa sababu ni gusa achia twende kwao. Tutakwenda kuiona hiyo.
Kuna hii hapa ambayo inasema kwamba Kennedy Musonda wa Zambia ni tofauti na Kennedy Musonda wa Yanga. Semaji, hii unaizungumziaje?
Akiwa Zambia anakuwa mwekundu, akiwa huko anakuwa
Yaani akiwa kule anakuwa bora zaidi, anafunga tofauti na akiwa huku.
hapana. Musonda katika wachezaji ambao kwenye big stage ameperform vizuri, Kennedy Musonda is one of them, akiwa na klabu yetu Young Africans.
Kwenye big stage zile ambazo bwana tunamhitaji Musonda hajawahi kututupa. Amekuwa akitupa performance nzuri na wakati wote amekuwa akiperform katika kiwango cha juu na tunaona matokeo yake. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, Musonda ni yule yule na gusa achia twende kwao itamuhusisha pia twende kwao.
Usachi twende
Yaani sisi tukifika Benjamin Mkapa Jumanne ni shingo zitauma tu kwa sababu ni napigwa hivi ngoma ni gusa achia twende kwao.
operation ya kumfungua Dube.
Mtu anasachiwa huko. Hatari sana Betha, nakwambia. Mimi nimeshuhudia hivi vitu.
Na umeona kwa macho yako
Hatari. Na niwaambie Jumamosi Yanga ita train pale Benjamin Mkapa saa 10, mje pale kidogo muione gusa achia twende kwao. Ta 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 ta.
hilo.
Yaani ta. Yaani ni tunashambulia pale. Hatari ndugu yangu. Hatari sana.
Sawa, semaji, lakini kuna video imeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Bayo akiwa Avic Town. Ni kweli ameanza mazoezi na club?
Hatuna huyo mchezaji kwenye kambi yetu, hatuna kabisa. Unajua sasa hivi tuna wachezaji wengi ambao wamekwenda kwenye national team. Kwa hiyo tumechukua baadhi ya wachezaji kwenye course cha under 20 ambao wamekuja kutrain na senior team. Hakuna huyo mchezaji kwenye timu yetu, kwenye kambi yetu. Wachezaji wote ambao tumewasajili ndio hao ambao tunakwenda kuwategemea kwenye mchezo tarehe 26. Basi.
Na wala hamna mpango pengine dirisha dogo?
Mpango wa dirisha dogo ni baadaye huko. Sasa hivi focus yetu ni hii mechi na Al Hilal Omdurman pale Benjamin Mkapa. Basi ndio focus yetu iko hapa.
Hawapi hofu kocha Ramovic kwa sababu hana uzoefu huo kwenye ligi yetu?
Hapana, hatupi hofu kabisa kwa sababu hata wakati tumewachukua waliopita ambao wameondoka wakiwa wafalme hapa, wote mlikuwa mna wasiwasi. Sisi tunajua anachokifanya na tunajua quality ya Ramovic na tunajua nini kitakwenda kutokea kwenye pitch. Kubwa ni wanayanga tuungane kwenye support, tuisupport timu yetu, tupate matokeo mazuri inshallah.
Wanasimba walikuwa wanasema kwamba dalili mojawapo ya wao kuchukua ubingwa kwanza ni kocha Gamondi kuondoka, na tayari ameondoka. Unaiona hiyo Simba ambayo tena kuchukua ubingwa?
Walisema hivyo wakati Nabi pia anaondoka kwamba dalili ya ufalme wa Yanga kuisha ni Nabi kuondoka. Walipokuja Gamondi wakaingia msituni.
Umekuwa mpole leo.
Hapana. Hapana. Walisema hivyo pia wakati Nabi anaondoka. Na wafahamu rafiki zangu ambao walikula kabisa ubwabwa wakati Nabi anaondoka. Lakini kaja Gamondi wakaingia tena msituni. Kwa hiyo hata wakisema kuhusu Ramovic, sisi hatuna haja ya kuwajibu. Na niliwaambia siku ile kwenye press conference, sisi tuna invest nguvu yetu pale kwenye pitch pale kwa Mkapa. Tunataka watu wakaone moto pale siku hiyo. Kwa hiyo nguvu yetu yote, focus yetu iko pale. Ndio maana tunaomba wanayanga waje kwa wingi Benjamin Mkapa tukaenjoy hiyo gusa achia. Unamalizie.
Amalizia.
Twende kwao.
Wakati anaondoka Nabi mlisema anayekuja ni upgrade ya Nabi ambaye ni Gamondi. Gamondi ameondoka, huyu aliyekuja pia ni upgrade ya Gamondi.
Huyu tumwambie huyu ni kocha wa mwaka wa mbele. Yaani huyu ni German machine ambaye ni new version. Kama wewe ni mtumiaji wa iPhone, hii ni version nyingine kwenye German, kiwanda cha Wajerumani. Kwa kiwanda cha Mjerumani makocha, huyu Ramovic ni kocha wa mwaka wa mbele. Yaani version inayokuja ndio tumewahi sisi Young Africans tuko nayo hapa. Ni mtu hatari sana yule.
Na alikuja siku ile Benjamin Mkapa. Pengine ndio ilikuwa nafasi ya kuwasoma vizuri wachezaji.
Utamuona sasa Jumamosi tarehe 23. Wewe andaa tu maswali afu uje uangalie Ali alisema Yanga kuna pira hilo inaitwa gusa achia twende kwao, utaliona pale kidogo. Hatari. Hatari sana ndugu yangu.
Sawa, semaji, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana. Kupe dari.
Hiyo hapana bwana. Hiyo imeandikwa Ali. Sio Ali, Ali.
Sawa. Basi mchana mwema.
Na huyo ni meneja habari na mawasiliano wa klabu Young Africans Ally Kamwe ameweza kuzungumza hapo kwa namna ambavyo wamejiandaa na mchezo wao tarehe 26 siku ya Dube Day. Mimi sijui itakuwaje na itakwenda kumalizika vipi. Jina langu ni Betha Mswaga, tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kufanya ni www.pmbet.co.tz, lakini kwa mwenye simu ndogo ni rahisi sana, nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nyuma kamera yuko Amani Ndimbo.